Rais sasa unajua ako kule juu. Sasa sio rais anaenda kutafuta wale wengine. Wale sasa waenda kumtafuta. Rais yuko mlimani na mheshimiwa wote akiwemo hata Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni kiongozi wa mlima, anatoka kutoka mlima na rais yuko mlimani. Ni rahisi sana sasa yeye asonge tu kidogo aingie kwa mlima asalimie rais. Sio sisi tu kwa sababu ni mlima yeye anasema. Yes.
Wameingia serikali wametosha, lazima kuwe na upinzani. Sisi zote Kenya ni ya vyama mingi, sisi zote tuwezi ingia chama moja kama wakati wa KANU. Saa hii Kenya inatambua multi party. Rigathi Gachagua anaunda chama yake sasa, yeye ashateswa, yeye hataki mambo ya Ruto. Amesema amemalizana na Ruto na madeni ya Ruto walilipa kama watu wa Mlima Kenya. Yule mtu amewatesa sana, yule mtu amefanya uchumi uwe ngumu sana, yule mtu amemtesa, yule alimsaidia sana kuwa rais. Yule ametesa watu lazima muone.
Sasa tunaambia kina Osoro, boss ako juu ya mlima, na tunaamini ya kwamba Saturday atafika hapa Kiambu, atakuwa pale Lari na pale Githunguri, na watu wa Kiambu na pia Lari na Githunguri wanauliza anafika saa ngapi ili wawe hapo.